Hello, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteni recipe nzuri sana ya kupika pizza nyumbani na kwa mahitaji rahisi ambayo kila mtu anaweza akayapata. Kama ni mara ya kwanza kwenye chaneli yangu, tafadhali sana na kuomba gusa neno subscribe hapo chini. Hatua ya kwanza tutaanza kutengeneza donge na utachukua unga kiasi cha vikombe vitatu na robo hivi, weka chumvi kijiko kimoja na uchanganye vizuri na uweke pembeni. Baada ya hapo utachukua maji kikombe kimoja na robo, utaweka hamira kijiko kimoja pamoja na asali kijiko kidogo kimoja. Changanya vizuri mpaka vichanganyike kabisa, na ukishachanganya vikachanganyika kabisa, utachukua kitambaa safi na utafunika vizuri, alafu uweke pembeni mpaka hamira ijiumue. Na baada ya hamira kujiumua, utachukua unga ambao tayari ulichanganya na chumvi na hamira ambao tayari ilishaumuka, na utaanza kukanda kupata donge. Na kwenye kukanda hapa utatumia takriban dakika 4 mpaka 5, na hakikisha donge ambalo unakuwa unalikanda linakuwa sio gumu wala sio laini sana, yani la size, lakini litaonekana kama linanyata. Na ukishachanganya vizuri na kwa kutumia kijiko, ukishafikia sehemu ya kukanda kwa mkono utakanda, na kwa matokeo mazuri zaidi tumia sehemu ya kufanyia kazi, unyunyuze unga na uanze kukanda unga wako, na hapa itasaidia sana unga wako kukandika vizuri kabisa. Unga utaonekana kama unanyata lakini hauna shida. Baada ya hapo utachukua bakuli ambayo umepakaza mafuta na ufunike vizuri na uweke unga wako kwenye fridge kwa masaa takriban 3 mpaka 4, au kama hauna friji weka tu sehemu uumuke vizuri ama mara mbili yake. Hatua inayofuata tuenda kupika nyama ya kusaga ambayo utatumia kwenye kuitop. Utaweka mafuta vijiko viwili jikoni na yakishapata moto utaweka nyama ya kusaga. Koroga kwa dakika 2 na utaweka chumvi kwa kuonja na utachanganya vizuri. Na vikishachanganyika vizuri utapika tena kwa takriban dakika 1, alafu utaweka kitunguu thomu kilichosagwa takriban kijiko kimoja hivi ama robo tatu kijiko, na utachanganya vizuri kabisa mpaka ichanganyike na nyama. Utaacha ijipike nyama na kitunguu thomu kwa dakika 2 mpaka 3 hivi, na baada ya dakika 2 mpaka 3 nyama iko tayari. Utaitoa na utaiweka pembeni ili iweze kupoa. Hatua inayofuata tutatengeneza pizza sauce, na hapa utaweka maji jikoni takriban vikombe vitatu. Kata nyanya kama ninavyofanya hapo, nyanya ambazo nimetumia mbili kubwa, na utaziweka kwenye maji. Chemsha vizuri mpaka uone nyanya yani zimeanza kumenyeka. Na hapo utatumia takriban dakika 3 mpaka 4 kwa moto wa juu sana kwenye kuchemsha hizi nyanya. Na lengo la kufanya hivi ni kusaidia nyanya ziweze kumenyeka kwa urahisi. Baada ya hapo utatoa nyanya na utazimenya vizuri kama mnavyoona hapo kwenye video, na utaziweka kwenye kibakuli tayari kwa step inayofuata. Baada ya hapo utachukua kibao cha kukatia nyanya na utakata nyanya, na wakati unakata unatakiwa kuondoa moyo wa nyanya kama mnavyoona hapo. Na vile vile wakati huo umeshakata kitunguu maji kimoja na ukate chembamba chembamba kama hivyo. Baada ya hapo utachukua siagi vijiko viwili mpaka vitatu, weka kwenye sufuria ama kikaango chako na uiyeyushe kabisa, na ikishayeyuka vizuri kama mnavyoona hapo, utaweka vitunguu ambavyo tayari ulishavikata na utavipika kwa takriban dakika 2 mpaka 3, yani mpaka viwe vilaini. Na baada ya hapo utachukua kitunguu thomu nusu kijiko tu, kwa sababu tulipika nyama pia na kitunguu thomu ili tusizidishe, na utaweka kwenye sufuria ambayo ina vitunguu na utaendelea kukaanga. Vikishachanganyika utaweka nyanya na utachanganya vizuri. Na unavokuwa unakoroga nyanya hapa, hakikisha unaichanganya kama kuiponda ponda. Baada ya hapo utaweka mixed herbs, yani viungo hivi ambavyo vinaitwa mixed herbs, sukari vijiko viwili mpaka kimoja na nusu, na uchanganye vizuri, na uwe unaipiga piga nyanya yako kama hivyo ili iweze kuiva kwa kulainika. Vile vile baada ya hapo utaweka tomato puree kijiko kimoja, lakini sio lazima kama hautopenda. Changanya vizuri na ufunike, uache nyanya ijipike kwa takriban dakika 3 mpaka 4 kwa moto wa wastani. Na baada ya hapo nyanya wakati umeifunua itaonekana kama imeshaanza kuiva ama imeiva vizuri kabisa kama hivyo. Weka kwenye kiblender chako kidogo ama blender ya kusagia vitu vigumu na ublendi mpaka upate mchanganyiko laini kama huo, alafu utaweka pembeni. Hatua inayofuata utachukua unga wako ambao tayari ulishapumzika kwa masaa 3 mpaka 4 kwenye fridge na umeumuka. Kama mnavyoona hizo bubbles zinasaidia sana kwenye kutengeneza pizza crust.
Nyunyuza unga sehemu ya kufanyia kazi na uweke donge lako ambalo ulishaumua. Na kwa recipe ya unga huu unaweza kutoa pizza mbili, moja kubwa kiasi na moja ndogo, na mimi donge langu lingine nitalihifadhi tu kwa ajili ya kutumia siku nyingine. Na hapo sasa kwenye kutengeneza base ya pizza utaanza kuweka yani tumia vidole kutengeneza kama shimo kama ninavyofanya mimi, huku ukiwa unasukuma, yani vidole vyako ndio vinakuwa vinasukuma. Unaweza pia ukanyanyua donge kama ninavyofanya hapo, ukawa unavuta kwa kutumia vidole vikubwa kama mnavyoona hapo, na utapata kama hivyo. Utaendelea na mkono kuvuta donge lako, yani unakuwa kama unasukuma, na pia utatumia vidole kutengeneza base ama crust kama mnavyoona huko kwenye hii video. Na baada ya hapo utaweka kwenye sehemu ama tray ama sehemu ya kuokea pizza. Na baada ya hapo utaendelea bado kutengeneza crust. Tumia vidole kama ninavyofanya mimi hivyo kutengeneza hiyo base ya juu, yani upande mmoja utakuwa kama umevimba, yani kama ninavyofanya hapo kwenye hii video. Na baada ya hapo sasa tutaanza kutop pizza yetu. Na kwenye kutop pizza tutatumia nyama ya kusaga ambayo tayari nilipika, pilipili boga za rangi tatu na vitunguu maji, lakini vile vile tutahitaji sauce ya pizza kama mnavyoiona hapo, na vile vile nitatumia cheese ya mozzarella pamoja na cheddar kama mnavyoona, lakini unaweza kutumia cheese yoyote unayopenda na toppings yoyote unayopenda. Kwa kuanza, weka sauce ya pizza kwenye hii pizza base yako na utandaze vizuri na hakikishe kwamba imekaa vizuri sehemu hiyo ambayo tuitengeneza kama shimo, na hiyo iliyonyanyukia usipake hiyo sauce. Utaweka cheese kidogo kwa chini, yani kidogo tu kama, lakini unapenda nyingi unaweza ukaweka. Alafu utaweka nyama kiasi chako, na kuna ambao unapenda pizza ambayo imejaa sana ni sawa, ama kama unapenda pizza ambayo na vitu tu light ni sawa. Baada ya hapo utaweka pilipili boga pamoja na vitunguu, vipange vizuri kwenye pizza yako na hakikisha vimekaa vizuri kwa uwiano ambao we mwenyewe unapenda. Vile vile utaweka vitunguu maji kama nilivyosema pamoja na pilipili boga za rangi ya kijani, na hapa nilitumia pilipili boga za aina tatu, lakini unaweza kutumia chochote kile ambacho unapenda kiwe juu ya pizza yako, yani vegetable yoyote. Na baada ya hapo utaitop na cheese vizuri juu kama hivyo, tayari sasa kwa kwenda kuoka kwenye oven. Na kwenye kuoka kwenye oven utaoka kwa moto wa 180 kwa dakika 10 mpaka 15 kuendana na spidi ya oven yako. Na baada ya hapo kama mnavyoona pizza yetu iko tayari. Iache ipoe na uikate vizuri tayari kwa kuenjoy pizza yako. Na mimi kwenye kuchoma pizza hii nilitumia takriban dakika 12. Na kama mnavyoona, yani pizza yetu imetoka iko vizuri, base yetu iko vizuri, ni crunchy, yani pizza hii ilikuwa tamu tamu sana. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali kama umependa video yangu, tafadhali nakuomba sana ushare na wenzako, na pia ukijaribu unitumie mrejesho Instagram kwa akaunti ya Fooddiary TZ. Vipimo vyote nitaviweka kwenye description box hapo chini. Bye.